Jeshi la Serikali ya Mapinduzi ya Iran IRGC limeionya Israel na Marekani na kuwaeleza kwamba katika kipindi hiki wanapaswa kuwaondoa raia wao waliopo katika maeneo yote walioyatoa ambayo kiuhalisia si ya kwao. Jeshi la IRGC limesema kwamba katika nyakati ambazo Marekani pamoja na Israel watakutana na mkono wa moto ni katika kipindi hiki ambacho Iran imejiandaa vilivyo katika mapambano na imewaonya raia wa Israel kuondoka mapema katika maeneo yote ambayo wanayakalia kwa mabavu. Kamanda wa IRGC amesema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaondoa eneo linalolaaniwa la uwepo wa Marekani na utawala wa Israel. Amesema kwamba nyakati ambazo ni hatari zaidi ni katika nyakati hizi ambazo Israel imeapa kwamba inataka kupambana na Iran. Hii ni baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kukaa na baraza lake na kuratibu mpango wa kuweza kuishambulia Iran. Hata hivyo, Iran imesema kwamba ipo tayari kupambana wakati wowote na imesema kwamba imejiandaa kwa kila namna na ni katika kipindi ambacho wanaendelea na mazoezi ya kijeshi ya Quds ambayo yamechukua takribani askari 110,000 huko Teheran. Mkuu wa jeshi la IRGC amesema leo kwamba katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kunatokea ukatili ambao hauna mfano wowote katika historia, mauaji makubwa ya watoto, watoto wachanga na wanawake, uharibifu wa vyuo vikuu, shule, hospitali na vituo vya matibabu na hata mauaji wa wafanyakazi wa matibabu huko Gaza. Ukatili huu ni uhalifu usiokuwa na kifani katika historia ya mwanadamu. Ameongeza kusema kwamba vikosi vya Iran viko tayari kukamilisha misheni ambayo haijakamilika ya Luteni Jenerali Qasem Soleimani, kiongozi wa kupambana na ugaidi wa Iran, na kutimiza matakwa yake makubwa ambayo ni ukombozi wa Al-Quds, na kuongeza kuwa leo inafaa zaidi kwa hatua kama hii kuliko milele kabla. Jenerali Naqdi kwa upande wake amesema kuwa Marekani na utawala wa Israel huzipindua serikali kwa kupanga njama, kuzusha mifarakano na kuzivuruga nchi, kisha wanageukia visima vya mafuta ili kupora rasilimali zao. Alibainisha kuwa tumeshuhudia sera hizo nchini Syria, Libya na Sudan, na wakati huu wanaendeleza hali hii katika maeneo mengi, na mpango wao ni kuona wanazivuruga nchi katika Mashariki ya Kati na nchi nyingi za Kiislamu. Anasema zaidi kwamba katika wakati huu hawatokubaliana na jambo kama hilo na kwamba mamlaka za Iran zimejipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel ambayo inaungwa mkono na Marekani. Tuko tayari kupambana na Marekani na tuko tayari kuokoa watu wa Palestina na ulimwengu wa Kiislamu, anasema kamanda wa IRGC. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.